Welcome to JCC Jesus Celebration Center, Mountain of Worship. Located at Kilima Machakos, along Chumbi Machakos Kitui Road.
I'll make room for two. You and I, You and I, Jesus, only me and you. Only me and you. Nobody else matters but you first. Nobody else matters.
Our online services are live on Facebook with Reverend Joseph Nzola every Sunday at 9 a.m. You can also find our videos on YouTube at JCC Mountain of Worship. Welcome and God bless you.
Hallelujah. Lord, we bless your name. We glorify your name, Jesus. We bless your holy name, O God, for there is none like you, O God. We lift your name and we exalt your name on high, Jesus. For you alone are worthy to be God. Only you are worthy to be worshipped as God. This morning we praise your name, Jesus. This morning we lift your name on high, God. This morning we say we worship you, Jesus. We lift the King of Kings and Lord of Lords. For there is none like you, O God. We are grateful, O God. We say thank you. Thank you for the gift of life, God. Thank you for the gift of life, Jesus. Thank you for salvation, O God. Thank you for your grace, mercy, and love, O God. Thank you for everything you have done for us, O God. We bless your name and we lift your name on high, O God. If it weren't for you, we couldn't be here, O God. If it weren't for you, O Lord Jesus, we don't know where we would be. It is because of your love and grace and mercy, O God. We are who we are because of you, Jesus. Therefore, we say thank you this morning. We are grateful, O God, Jesus. Receive all praise, receive all honor, receive our adoration, Lord Jesus. Oh, you are highly exalted, oh God. You are highly lifted up, Jesus. We bless your name, oh God, and we worship your holy name. For there is none like you. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and we believe and we give thanks. Somebody shout a big amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Now without the instruments, somebody shout a big amen. Somebody shout hallelujah. Glory to God. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. Now, let's give a round of applause for our praise and worship team. As they have their seats. As they have their seats, hallelujah. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Na awaongezee na awaneemeshe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Find somewhere to sit. Amen. So welcome to the first service. Hallelujah. Karibu kwa first service ya leo. Even for those who are watching online, welcome. Welcome very much. My name is David Ngumbau na nimeokoka ama Teacher Ngush. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. So this day is a great day, for it is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad in it. Amen. Nani ana furaha siku ya leo? Amen. Furaha inakaaga hivyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I thank God for this day and for this opportunity.
That he has given me to preach the word for this first service. And thank you, Pastor, for the opportunity as well. God bless you and increase you. Amen. I think I'm done with the introduction. Tunaweza ingia kwa neno. Amen. Take your books, so your Bibles out and your notebooks. Amen. Today's topic is going to be there is hope. Amen. Kuna tumaini. Wewe kwachi. Amen. There is hope. Hallelujah. Brothers and sisters, there is hope for those who are in Christ Jesus. Amen. And let's go to the book of John and let's see why there is hope and why we need hope. John chapter 15, verse 1. John chapter 15, verse 1. Are we there? Hallelujah. Let me read. Jesus speaking said, I am the true vine, and my Father is the vine dresser or the gardener. Amen. Reading from NIV says, I am the true vine and my Father is the gardener. When Jesus says he is the true vine, inamaanisha there are other vines. Amen. There are other false vines. Vines ni mti wa zambarau, grapes. Amen. He says, I am the true vine, meaning there are other false vines. And verse 2, he says, he cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more fruitful. Can I hear that in Kiswahili, verse 2?
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Amen. Thank you. See, Jesus, he said, is the true vine. Na akasema, every branch that is connected to me that does not bear fruit will be cut off. Amen. These are very serious statements. I was thinking, what does it mean? Asante. What does it mean to be cut off from Jesus? To be cut off from the true vine? What does it mean that you don't bear fruit? Bwana Yesu asifiwe. Since Jesus is the true vine, when we are connected to him, we are connected to the truth. We are connected to the life. Amen. And being connected to him, we bear as the branches. Tunazaa matunda ambayo inafanana na yeye. Mti ama na tawi ambalo limeshikanishwa na mti fulani hutoa matunda ambayo ni ya huo mti. Kuna kitu inaitwa grafting in agriculture. Unachukua branch from one tree unaishikanisha na mti mwingine. What happens, hiyo branch ambayo imetoka from another tree ikishakuwa grafted na that other tree, ikishikana na hiyo mti mwingine, itatoa matunda ya hiyo mti. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa inategemea the stem, the main tree. Itakuwa inatoa maji na uhai from that tree. So the same way sisi as believers we are connected to Jesus Christ. Na hivyo basi tunapaswa kutoa matunda ambayo inafanana na yeye. Amen. A branch haing'ang'ani kutoa matunda. Haitii bidii kutoa matunda. All it needs to do is to remain connected to the main tree. Bwana Yesu asifiwe. When it's connected, Fruits will come automatically. Life will come automatically. Mambo ya nutrients, mambo ya maji, it is the main tree kushughulikia. Maana the main tree ndio iko na mizizi. It is Jesus ambaye ako na mizizi. Paul said there is no other foundation that can be laid other than of Jesus Christ. So when the foundation is right, when the foundation is Jesus Christ, you will bear fruit automatically. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kung'ang'ana. Kung'ang'ana ni kuishi katika mwili. It is walking by the flesh. That's why he says it's not by power or might. Na naongezea, it's not by the flesh, but by the Spirit of God. Amen. So tunaweza sema being connected to Jesus is being connected or being one with his Spirit. Amen. Hapo tuko pamoja. So if any branch in me does not bear fruit, it will be cut off. Why would a branch that is connected to Jesus not bear fruit? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje? Itakuwaje? Ina waste manure. Amen. Ina waste resources. Bwana Yesu asifiwe. We showed a very big tree. No, kubwa iko na matawi but no fruits. It is useless. Afadhali kamti kadogo kamelemewa, akana shade, akana matawi lakini kakona matunda. It's much better than the big one yenye ina matunda. There is a tree that Jesus cursed kwa sababu haikuwa na matunda. Amen. So, this branch that does not bear fruit, Jesus said, the Father will cut it out from the tree, from Jesus Christ. Acha niache kutumia term sasa. A believer that does not bear fruit will be cut out from Jesus Christ. Amen. You see, I used to believe the Holy Spirit can never leave you. Maana Yesu alisema, he will come and be with you forever. But hakusema he will come and be in you forever. Bwana Yesu asifiwe. He will be with you, around you, always convicting you of the truth. But it's not an assurance that you'll always be filled with the Spirit no matter what. You have to remain connected in devotion, in the Word of God and in prayer. Amen. Being a believer, see passive. Bwana Yesu asifiwe. I don't know how to put that in Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. So, David said, create in me a clean heart and renew a right spirit within me. Said, cast me not away from your presence. Amen. Take not thy Holy Spirit from me. Say, restore unto me the joy of salvation and renew a right spirit within me. This David prayed, asking that is not being cast out from the presence of God. That God does not take away the Spirit of God from him. Amen. This is what he was afraid of, being cut out, being taken away from the presence of God. So let's go on. While every branch that does bear fruit, he prunes so that it will be even more fruitful. Hallelujah. It says, you're already clean because of the word I've spoken to you. Verse 4. Remain, Bwana asifiwe. Remain in me. Bwana asifiwe. Tell your friend, remain in Christ. Abide in Jesus. That is the secret. Remain in me also, as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. Hiyo tushamaliza, si ndio? It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. Amen. How many want to be fruitful in Jesus Christ? Amen. There is hope. Bwana Yesu asifiwe. There is hope. I have something, or rather God has something good for you this morning. Na naomba tuendelee hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe huko nyuma. Hallelujah. So, aha. Verse 4 Kiswahili.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamwezi msipokaa ndani yangu.
Amen. Amen. Asante. Hivyo basi Yesu anatuambia kuwa dependent kwangu. Nitegemee mimi for everything. Now, verse 5 anajirudia, anasema I am the vine, you are the branches. Soma in Kiswahili 5.
Mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Thank you. You know, Yesu wajirudi bure. Amen. So when you see Jesus repeating a statement, repeating a point, jua ni serious. Anaweka emphasis, anatilia mkazo. Amen. Anasisitiza. Bwana Yesu asifiwe. So we should take heed of the things that Jesus repeats. Verse 6 kwa Kiswahili.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Thank you. Bwana asifiwe. Anasema usipokaa, usipodumu ndani yangu, wewe ni kama tawi ambalo linatupwa na linakauka. When you cut a branch kutoka kwa mti, haikauki immediately. Amen. Ukiweka chini bado it looks alive. It looks well. Amen. Ni with time inaanza kuiza, matawi zina droop. With time matawi zinakauka, with time zinaanguka, inaachwa mti, inaanza kukaa kuni. When a brother or a sister is unfruitful in Jesus Christ, azai matunda ambayo yanafanana na Yesu, ambayo yanafanana na mzabibu Yesu Kristo, the Father cuts him or her out. Na anapokatwa hawezi jua immediately. Amen. Everything looks okay. Hata kwake anasikia tu ako sawa. Everything seems okay and is normal. It is with time unaanza kuona some changes. Unaanza kuona kukauka. Unaanza kuona matawi yameanza kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuona ameanza kulegea na ameanza kurudi nyuma pole pole. It is not immediately. Bwana Yesu asifiwe. It is not immediately. With time anaacha kuwa part of the fellowship. With time analegea katika maombi. With time analegea kusoma neno la Mungu. The very thing ambayo akishikana nayo ndio itampea uhai, ndio itampea spiritual strength and agility. The very thing ambayo akishikana nayo ataendelea kuwa fruitful, anaanza kutengana nayo. Maombi inakuwa burden. Before ilikuwa privilege. Bwana asifiwe. Before alikuwa anafurahia kuomba, but now ni kazi. Reading the Bible was a privilege, but now it's a burden. Bwana Yesu asifiwe. It is a sacrifice that you have to do ndio usome. Unasikia umejitolea kabisa. It's no longer a blessing. Unasikia ni kazi. It's like Mungu anakudai, so unalipa madeni yako na Mungu unasema leo nimeomba, nimemalizana na Mungu. Bwana asifiwe. Haitoki kwa moyo tena, inakuwa ni kazi ambayo pia ni dini. Bwana asifiwe. You see, we are not called to be people of duty. Duty. We are called to be people of devotion. A very good example, Samson. Samsoni alikuwa na roho wa Mungu, alikuwa anapewa nguvu za mwili na roho wa Mungu. And is the only person in the Bible, among all the legends in the Bible, is the only person kwa Biblia ambaye hajawahi omba. Apart ile maombi ya mwisho ambayo aliambia Mungu, nipe nguvu tena nimalize Wafilisti. There is no other record mahali Samson anaomba. Bwana Yesu asifiwe.
He was a person of duty. Kazi ikikuja, kazi yake alikuwa ameanointiwa kuua Wafilisti from birth. Na hiyo kazi alifanya vizuri sana. He will kill them by a thousands. The Bible says when the Philistines came to him, he will shake himself. Bwana asifiwe. Na anapata nguvu na anawamaliza. But he was not a person of devotion. He had no relationship with God. He was a sinful man. Ile yote ambayo sheria za Wanaisraeli walikuwa wamewekewa, alikuwa anavunja. Moja ilikuwa usikule kitu chochote ambacho kiko kwa carcass. Carcass ni nini? Kitu ambayo imekufa. So, mzoga. Okay, leo nimejua kitu. So, alikula asali ambayo nyuki walikuwa wametengeneza katika mwili mfu wa simba aliyekuwa ameuliwa na Samson. Alichukua asali akakula na akapelekea wazazi wakakula. Walikuwa wameambiwa wasishirikiane na wasichana ambao si wana Israeli, na alifanya hivyo hivyo na Delila. Bwana asifiwe. You see, and the funny thing, wakati wa kuvita kufika, the Holy Spirit was there with him. Maana that was the purpose alipewa. That was the calling alipewa. And the callings of God are not revoked. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ametoka kufanya dhambi na Delila, hata kama ametoka kula asali katika mwili mfu wa simba, akijitingiza tu hivi, anajawa na Roho. Anaua watu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. And he thought life was okay. And that is a danger, very dangerous life. When unazoea upako wa Mungu, when unazoea nguvu za Mungu kufanya kazi ndani yako, maana you will never see the need ya kuanza a real true relationship na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utaona life iko sawa. Nikiitwa nihubiri mahali, nahubiri vizuri, naona niko tu sawa. Amen. Bwana asifiwe. Nakuanga dhambi Monday to Saturday, na nikiitwa Sunday nihubiri, nahubiri tu sawa na Roho anatembea. So naona I must be okay, hakuna shida iko mahali. God must be okay with me. Maana amenineemesha nikafanya kazi. Kumbe hiyo ni calling, hiyo ni duty. Na hata ichukua. But when we lack the devotion, there is a price that we pay at the end. Yaani mpango wa Mungu Samson akufe na Wafilisti. Ilikuwa mpango wa Mungu awamalize. But yeye asiishi, asiangamie na wao. Bwana Yesu asifiwe. So let's be people of devotion more than duty. Our relationship with God ikuwe ya kwanza, ikuwe number one before everything else. Amen. Jesus alikuwa anaamka asubuhi anaomba before siku ianze. Early in the morning anaomba. So that during the day alikuwa anajua he was a very busy person. Alikuwa anahubiri day in day out. Analetewa wagonjwa day in day out. During the day he was a person of duty. And he was very successful kwa ministry yake kwa sababu alianza siku na maombi. Alianza siku na devotion. Bwana Yesu asifiwe. So this branch that is cut off from the tree inaanza kukauka pole pole. Amen. Inaanza kukauka pole pole. It looks alive at first. Bado tunaona neema iko. Bado tunaona unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. But ndani yako unaanza kukauka pole pole. You see, spiritual death is not abrupt hivyo like physical death. Inakujanga pole pole. Amen. I love Sunday school. I shared this verse, not in this depth, but I shared this verse. Nikasema, any branch in Jesus that does not bear fruit is cut off. And inawither na inatupwa Kwa moto inakuwa kuni. Then one kid asked me, so what happens? Kama mimi ni yule mtu amekatwa, if I'm the branch that imekatwa, what ni hivyo, story yangu imeisha. And nikamwambia I'll get back to you, maana sikuwa najibu. Bwana asifiwe. Because I know Bible inasema if you confess your sins, he is faithful and just to forgive your sins. Amen. But hapa Yesu hakumalizia, hakusema mwenye amekatwa, if there is hope for them. Bwana asifiwe. Hallelujah. Maybe uko hapo unasikia you are among the branches ambazo zimekatwa. Amen. Unaweza kuwa unajiuliza what next? Maana mti ikikatwa ukitupa kwa moto inatoa moshi. It's not good for firewood. Kuna inapeangwa time ikauke. Ikikauka ndio inakuwa kuni nzuri sana. Amen. So unajiuliza naweza kuwa nakauka tu. Nakauka tu nangojea nikauke kabisa nikuwe kuni. Bwana asifiwe. Ah, there is hope. Bwana asifiwe. There is hope. Hallelujah. Hii inanibariki because it is very real and very personal to me. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi si mtu wa kutoa ushuhuda sana. Unione kando. Amen. So there's a process of drying up. I'll show you the hope that we have. Amen. Hallelujah. Let's go to Job. Hii ilikuwa John. Let's go to Job verse 14. Utasoma kwa Kiswahili ukifika. Job chapter 14 verse 7 to 9.
Ayubu 14 mstari wa 7.
Job 14 verse 7. Job. Yeah.
Ayubu 14 mstari wa 7.
Yeah.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Amen. Nasema at least there is hope for a tree. Sema there is hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again, and its new shoots will not fail. Bwana asifiwe. There is hope for a tree when it's cut down that itayeyuka tena, ita sprout again, and its tender shoots will not cease. Bwana Yesu asifiwe. When a tree is cut down, it's considered dead. Amen. And there is no hope for such a tree. Scientifically, naturally, there is no hope for such a tree. But the Bible says there is hope for a tree that is being cut down and it rises again. Verse 8 says, though, sorry, Kiswahili, verse 8.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo,
Listen. Though its roots may grow old in the earth and its stump may die in the ground. The stump, ile part imeachwa, ikauke, ikufe. Hata siku inasema, though its stump may die in the ground. Verse 9 is inasema, yet at the scent of water it will bud and bring forth branches like a plant. Verse 9.
lakini kwa harufu ya maji utachipuka
Asante, ngoja. Haya ya harufu.
ya maji.
Bwana Yesu asifiwe. Maji hunuka aje ama hunukia aje? It's odorless. Haina harufu. Amen. Hatusemi steam, hatusemi the vapor, tunasema harufu ya maji. Says that tree ambayo imekauka na imekufa kwa harufu ya maji. Si ati mwagiliwe maji, harufu ya maji itafufuka.
Na ikuwe mti wa kawaida. Aha. Soma tena ile ya 9 yote.
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Aha. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. At the scent of water. That's why there is hope for a tree that has been cut down. If you're the brother or the sister that for some reason umekuwa unfruitful in Jesus Christ, that for some reason umekuwa hautoi matunda ambayo yanafanana na mzabibu wa kweli, and for some reason God cut you out, na unayeyuka, you feel you're drying up from the inside. You feel you are going farther and farther and farther away from God. You feel you are going farther and farther away from the grace of God, from prayer and from the word of God and the fellowship of the Holy Spirit. Yeah, tunasemanga be with you now and forevermore. Unasikia watu ukisema au you feel Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema there is hope by the scent of water. What is this water we are talking about? Bwana asifiwe. Vitu mbili. Water in the Bible inatumika sana kusignify ama kurefer roho wa Mungu na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And ikisema by the scent of water, inamaanisha mguso kidogo tu wa Roho Mtakatifu, harufu kidogo tu ya neno la Mungu, harufu tu unafufuka.
Harufu kidogo tu ya neno, ya neno. Unavuvuka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno si ile kwa akili yako, ikipenya nipate nafasi ndani ya roho yako itakufufua. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 55:11 inasema vile the way rain comes down from heaven na inagonga ardhi na inafanya ardhi itoe mmea na maua. The same way the word of God, it will do what God has sent it to do. It will prosper in everything that God has sent it to do. And that ground ambayo the word of God needs to land ndio itoe matunda ambayo Mungu anataka itoe. It is your heart. That ground is your heart. Bwana asifiwe. Sio masikio tu, it is your heart. Sio akili, it is your heart. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema the word is the seed. Your heart should be ile the land, the good ground, ardhi nzuri ambayo neno la Mungu ilipata nafasi na ikamea. Bwana Yesu asifiwe. So if you are the branch, number one, prepare your heart. Amen. To receive the word of God. Hallelujah. Si wewe unajifufua. Amen. You know, unaweza amua saa hii nitaongeza maombi, saa hii nitaongeza kusoma Biblia. But you see, you forget. Na si kwa nguvu yako. It's not by kuamua tu. You need to be backed up. You need to be empowered by the word of God in your heart, by the Spirit of God in your life. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukianza kwa mwili utamaliza kwa mwili tu. Bwana asifiwe. Hallelujah. So by the scent of water, by the scent of the Holy Spirit, by the scent of the word of God, that's all you need. You will come up. Amen. So kabla ukauke ukue kuni, there is hope for a tree. Bwana Yesu asifiwe. Let's go back to John 15. Penye tulikuwa verse 6. John 15. If anyone does not abide in me, see, that's the problem. Kudumu ndani ya Yesu. Hallelujah. If anyone does not abide in me, if anyone does not abide in me, is cast out as a branch and is withered. And after they wither, after wamekauka, they gather them and throw them in the fire, and they are burned. So, there's a grace period. There's a chance.
Before people are cast to the fire. And this fire is talking about is the lake of fire. Si majaribu. Bwana asifiwe. At the last day. So that grace period, it is the time to get that scent of water in your life. Hiyo harufu ya maji in your heart. Verse 7 anasema, if you abide in me and my words, hallelujah, underline your my words. If you, David Ngumbau, abides in Jesus Christ, remains in fellowship with Jesus, remains in devotion to Jesus Christ. And the second thing, his words, mafunzo ya Yesu, maneno ya Yesu yadumu ndani yangu, in my heart. Not to cram, si kucram tu, si kujua tu verse after verse, but the words to change how I think, to change how I reason, to change how I behave, how I talk. If those words abide in me, Yesu anasema, you will ask whatever you desire and it shall be done for you. Amen. In other words, you will be productive. You will be fruitful. Hiyo ndo fruitful inamaanisha kuwa productive. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mumeanza kuona there is hope for a tree that has been cut down. Hallelujah. And so, by the scent of water, by the scent of the Holy Spirit, it will bud up and bear much and revive once again. There's something else we need to see. Kwa 2 Peter chapter 1. 2 Peter chapter 1, verse 5. Nilisema being a believer ama kuwa productive si passive. Passive inamaanisha si kukaa tu itendeke tu with you doing nothing. Amen.
Si automatic.
Si automatic hivyo. Praise God. There is a part of Jesus to play, and he is faithful, he will do his part. And there is a part for you to play. Amen. Jesus, being the true vine, will ensure when you're connected with him, you have life, that the Spirit of God will flow through and in you. That his life will flow through and in you.
You are supplied with everything.
You're supplied with everything. All the spiritual nutrients you need, he will ensure they flow in you, as long as you abide in him and you let his words abide in you. Then is the practical side of it that you need to do. 2 Peter chapter 1, verse 5 inasema, but all for this very reason, give all diligence. Let me read in NIV. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness.
Yes.
Amen.
Amen.
So kitu ya kwanza uko nayo ni imani. Sema imani. Imani ambayo ulipokea Yesu Kristo wakati uliokoka. You received Jesus by faith. Uliokolewa by faith through grace. So kwa hiyo imani, that simple faith that you had when you lifted your hands na ukasema Yesu ingia. Hiyo imani ongezea goodness. Goodness ni nini?
Wewe usio.
Wema, uzuri. Bana wema. Usio. Bwana Yesu asifiwe. Add to it goodness. Be a good person. Tunasemanga God is a good God. Yes, he is. Amen. We should imitate him. Be good.
Yani ndio museo.
Amen.
Museo.
Usitajanishwe na mambo mabaya. Anything bad isikuwe connected na jina yako.
Na usikwase kwase watu hivyo museo.
Be good. Amen. Be good. And be good. Mtu akiuliza who is good here, ni wewe unapointiwa. Be good. Amen. And to your goodness add knowledge. Kwa hiyo uzuri yako sasa, hiyo wema wako, add knowledge. Add the knowledge of the word of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Add knowledge. Add knowledge. Jua neno la Mungu is very important. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And to your knowledge, add self-control. Now listen. I believe this is a process. Tulianza na imani. It is the foundation. Uliokoka juu ya msingi wa imani. And venye unaekanga ukuta brick after brick, jiwe juu ya jiwe lingine. There's something we are building here. Brick ya kwanza ilikuwa imani, faith. Ya pili wema, goodness on top of it. And on top of goodness, knowledge.
Yes.
Ni maarifa. Knowledge. And knowledge, self-control. Amen.
Kiasi.
Hapata ubebwi na anything. Hauchocheki by anything.
Mtu wa kiasi.
Mtu wa kiasi. Kama umeamua you do this and that, hata form zingine zikuje, they will not sway you out of the way. Kama ulikuwa umeamua utafast hii wiki na pakuje form mahali kuna manyama, Bwana Yesu asifiwe. You love the self-control. Amen. You have the self-control. Kama umeamua by the way kwanza leo sasa, cause sitaki kuwa a dried up branch, nitaanza kuamka asubuhi naomba. Amen. So asubuhi hiyo asubuhi inafika, unasikia niko umelala 2 minutes. Self-control, unaamka unaomba. Self-control simply means the ability to control the self. Bwana asifiwe. To controlling yourself. Amen. On to self-control, perseverance. Ni uvumilivu. Perseverance, patience, uvumilivu. You can endure things. Unaweza kuvumilia kitu hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can endure kitu without wavering, without kuacha njia ya kweli, without kuacha njia ya Yesu Kristo, hadi hiyo trial inakamilika, when you're still faithful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Let me give an example of my father, because anapenda kupeana example yangu pia sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuja hapa Katelembo from Eastleigh, amen. There were stories alikuwa amewekelewa Eastleigh akuje hapa ndio ahame huko, in short, afukuzwe huko. I know you know. That was a real trial, amen. And there were so many ways that he could have handled that. But he chose to remain, or rather to persevere faithfully without changing who he is, without doing something that is not consistent with the word. Unajua mtu mwingine angekasirika, amen, ama akuwe adui na kanisa or any other thing. But he remained faithful, he remained quiet. Bwana Yesu asifiwe. Until God cleared his name. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui ningefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. I think God alijua because I came to know later. Actually, when it was happening, I don't know. I wasn't aware. I don't know. Mungu alinificha hiyo kitu. So all of a sudden ndio mtu akaniuliza, why, mbona your dad ametoka Eastleigh? Niko eh? Ndio naulizia najua much later, much, much later. So maybe God knew I would react differently. Akanificha. So endurance, perseverance. The disciples walikuwa wanaitwa majina. They persevered till the end. Stephen aligongwa mawe hadi akakufa. Na before akakufa akawaombea msamaha. Hiyo ni roho ya perseverance. Bwana asifiwe.
Amen.
Then on to perseverance. Si mnafuata hizo bricks venye tunaweka. On perseverance, godliness. Then tunaita piety, godliness. Ni umungu. Piety. Ile kumcha Mungu, kumwogopa Mungu. To revere God. Kuwa na ile si woga, but to fear, to regard God in a very high esteem and a very high level. Amen. Hallelujah. Napata una watch venye unaongea, how you behave. You know God is watching you every time.
So you are very careful with how you live. You are very careful with how you handle people. Because the Bible says the eye of the Lord is everywhere, watching every good and wicked thing. Amen. So unatembea na hiyo conscience that ya kwamba Mungu anakuona. Wakati Joseph alikataa Potiphar's wife, I like the reason alipeana. Hakusema, how can I do this sin and I'm not married? Ama how can I do this sin against my boss? No, alisema, how can I do this sin against my God? He was not sleeping with God's wife. He was living with Potiphar's wife. But akasema, how can I do this sin against my God? So alikuwa na hiyo conscience. Yeah, alikuwa na hiyo conscience ya kwamba how I live matters to God. Amen. Everything I do, kubwa ndogo nini, it matters to God. That godliness. Hizi vitu zote mnazishika, maana they are going to something. Verse 7, and to godliness, brotherly affection, ama brotherly love, brotherly kindness. When you are kind to your brothers and sisters, unaongea na upole, unawatreat vizuri. Hata wakati they will treat you negatively ama vibaya, you choose to treat kindly. You are a kind person. You don't hurt people, you don't harm people with your words and with your action. You're kind. Amen. You are ready to help wakati kuna shida mahali. Haungojei kuitishwa msaada, unajipea na kupeana msaada. Brotherly love ama brotherly affection ama brotherly kindness. That is on top of godliness. Now on top of brotherly affection, the greatest, sorry.
Utaua.
Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu.
Oh. Upendano wa ndugu. Amen. Hallelujah. Upendano wa ndugu. Brotherly affection. Ha. Nani amesongesha wakati? Amen. There is when I was growing up, nikikua back in wakati tulikuwa tunaishi Eastleigh, there is something nilikuwa naona around the pastors when walikuwa Eastleigh those time. My dad, there was Reverend Masika, there was Reverend Musyoka, Reverend, was it Munyao?
Joka, Dunda, Munyao, Hewa,
There was Ndunda. Walikuwa wanapatana home and they will share tea and they will talk, and ulikuwa unaona hiyo urafiki. They had a very good friendship and I would see it. Na nilikuwa naitamani sana. And they will crack jokes. It's a very good company. Bwana Yesu asifiwe. And hata wakati wa birthdays, they will invite mtoto wa fulani akiwa na birthday, wana invite each other and their family. So birthdays hizo ilikuwa inakaa like a church gathering. Bwana Yesu asifiwe. It's a birthday. Nilishangaa sana kuona photo. Bishop Paul Mutua alikuwa amekuja kwa birthday nyumbani.
yako.
Ilikuwa yangu. And I was like, oh my God, this is so, the humility, and the friendship. It was so real. You could feel, hakukuwa na classes, hakukuwa na, oh, I don't know, sijui nielezeaje. Bwana Yesu asifiwe. And I liked it. And it is this we are talking about, brotherly kindness. Hiyo urafiki, it's very important. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni watu walishikana hao. Bwana Yesu asifiwe. But we should have that. Even Jesus had close friends, James, Peter, and John. Amen. So love is the last brick. And the Bible says the greatest is love. Amen. Let love be the crown of everything. Love for God and love for people. Both believers and non-believers. Usichague. Amen. Pasiwe na mtu ambaye huwezi penda. Amen. Hata mwenye apendeki, sana sana huyu ndo anahitaji kupendwa, mwenye apendeki. Amen. When you have these things, verse 8, for if you possess these things, if you have these qualities in an increasing measure, Increasing measure inamaanisha kama my self control ilikuwa hapa leo, kesho iko hapa, kesho kutwa iko hapa. In an increasing measure, if you have this, all of these things, from faith to love, in an increasing measure, they, not you, they, these qualities, these things, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ.
Asome Kiswahili.
Verse 8, soma Kiswahili.
Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, ya kuwafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes.
Hallelujah.
Kwisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ile the knowledge uko nayo about Jesus Christ, the revelations you have about Jesus Christ, lazima zikuwe na matunda katika maisha yako. Kama my revelation of Jesus Christ, my, acha niite depth, tunaitanga depth. My revelation kama iko hapa na ya my friend, let's say Alex, iko hapa, there should be a difference. Amen. There should be more fruits in my life. There should be more productive because I have a deeper understanding, a deeper knowledge, a deeper connection with Jesus Christ. Amen. Si kuwa unajua neno na uko na ufunuo nini, but wewe and another person who doesn't have what you have, there is no difference. No. Haifai kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. When God gives you his word, he expects a return. Too much is given, much is what? Expected. Bwana Yesu asifiwe. Mti ambao unapewa manua, unapewa manua ili uzae. Amen. Na usipozaa, hiyo investment inakatwa. Wanaona hii ni kuharibu manua, wanatafuta mti ambayo itatoa matunda, haitaharibu manua bure. Bwana Yesu asifiwe. So refuse to be unproductive. How? One, remain in Jesus. Remain in devotion. Don't be a person of duty tu. Ni kuimba praise and worship, but wakati wa maombi na neno hauko. Very dangerous. You will die with the Philistines. Kama Samson. Maombi yako ya mwisho itakuwa, Bwana nipe another chance. Bwana asifiwe. Yeah. Amen. Usikuwe mtu wa nipe department nyingine, nimeonea praise and worship. Usikuwe mtu wa kuhubiri, mimi acha niambie. Na watu tunahubiri hapa. Msikuwe tu watu wa kuhubiri tu. Na wakati wa neno and prayer and devotion to God. Personal devotion. Sile maombi tunaombanga hapa mbele ya watu. Sio hiyo. Ile yako private personal devotion with God should take a bigger percentage than anything else. Bwana asifiwe. Jesus says the hypocrites love to pray in synagogues. Bwana asifiwe. Ndio waonekane na watu. Amen. But the private one, mahali hakuna audience, mahali hakuna watu wa kuona venye wanajua kuomba, hawaombi. Amen. Hebu jiulize kama unakuwa hivyo. When you are here, umetandika dance. Umetandika dance. But peke yako kwa nyumba, you never do that. Kuna shida. Amen. That means you do it for people. Wakati kuna audience. My time is gone. Bwana asifiwe. My prayer for you this day is if you are such a branch that is withering, there is hope for you. Amen. Abide in Jesus, remain in devotion na Mungu, ndani ya neno, ndani ya roho. And have these qualities, zile tumejenga hapa. Have these qualities in you. Jieke ni marking scheme. Do a follow-up of yourself. Do I have faith? Am I good? Do I have knowledge? Am I increasing in self-control and perseverance? Am I increasing godliness and brotherly affection na love? Hizi vitu zote ziangalie, unajiscan ndani yako. Ile iko missing unaongeza, ile ikui unakuwa. When uko busy doing these things, utapata you are very fruitful. God will use you mightily.
Bwana Yesu asifiwe. God uses those who are available. You will become a good vessel of honor that God can use for great things. Bwana Yesu asifiwe. In that way, you will not be unproductive. You will be fruitful, for we are called to bear much fruit. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you want to bear much fruit, hebu tusimame kwa miguu zetu. Amen. Nangoja tusimame. Lift your hands above. And I want you to say this prayer. Even if it does not apply to you. Bwana Yesu asifiwe. Say this prayer after me. Say, Father, kidogo tu. Hata wewe inuka. Let's say this prayer. Everybody, I don't want instruments. Say, Father, in the name of Jesus, I've heard your word this day. Na naomba neno lako ilete uhai ndani yangu, inifufue, izae matunda ndani yangu. Kama sikuwa nazaa matunda, naomba e Bwana unifufue mara tena, unijaze na Roho wako katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba e Bwana, nisirudi nyuma tena, nisiwache maombi, nisiwache neno lako katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie, maana si kwa uwezo wangu, lakini kwa Roho Mtakatifu. Asante Yesu. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. If kuna mmoja kati yetu ambaye tulisema the first brick, the first foundation ni imani. Kama kuna mmoja ambaye ana hiyo imani, amani inayookoa. Kama hujawahi mpokea Yesu maishani mwako, hii story yote tumepiga cannot apply to you. You are not even part of the tree. Kuanzia. Amen. You need to be born again. You must be born again to enter the kingdom of God. So if you're not born again, raise your hands up. Uko nafikiri umeinua mkono mchanga. Raise your hands up. Good. So I believe you're all born again. So God bless you so much, and God increase you in all these qualities. I want to say a prayer over you. Let's close our eyes. Father, in the name of Jesus, I thank you for this time you have given me to share your word. I know your word has found room in our hearts, and it will bear much fruit, and it will be prosperous in our lives. In the mighty name of Jesus. I speak life to each and every one standing in this place. I speak your revival in our lives, oh God. I speak, Lord Jesus, that we will once again go back to the true devotion of God that is required of us in the name of Jesus Christ. I pray, Lord Jesus, in the name of Jesus, that, oh God, we will sink deep in prayer and in your word, that we will fall in love with you, oh God, that we will fall in love with your word in the mighty name of Jesus, that will be a people of devotion and not duty, in the name of Jesus Christ. Every wickedness and every lie of the enemy that deceived us and enticed us to go back, that deceived us and enticed us, oh God, to slow down, I rebuke it in the name of Jesus. And I pray we will not fall into that trap ever again, in the mighty name of Jesus Christ. For we are overcomers and more than overcomers in Jesus Christ our Lord, not in ourselves, but in our Lord Jesus. With Jesus we have victory. And today we declare victory over every circumstance in our lives. Today we declare victory over our flesh in the name of Jesus. Today we declare victory over the things of the world that have distracted us from the prize. In the mighty name of Jesus Christ, we are free and free indeed. We have been set free by the Son of God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord, for we will bear much fruit.
Thank you for we are connected with you, Jesus.
Yes.
Be glorified in our lives. In the mighty name of Jesus. Amen. Shout amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now let's bear much fruit in giving. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Dive into your pockets or in your phones na utoe sadaka kwa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utoe nini? Bible inasemanga God loves a cheerful giver. Bwana asifiwe. Unaona venye unafurahia hiyo wakati wa praise. Hata when pastor anasema ni wakati wa kutoa, unafurahia hivyo. Bwana asifiwe. Because he loves a cheerful. Hebu furahia nione. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So let's dive into our pockets. My phone ina record. Hallelujah. Hallelujah. Shika. And there's an envelope going around for those who want to give their tithes, not those who want to give their tithe, those who need to give their tithe. And also we have, my friend, there's a pay bill coming up. Do you? Your offering, nilipata kuna watu waelewi, acha nielezee. Your offering, unaandika kwa account number offering, kama ni offering ama JCC, okay? Na unatuma to this pay bill number. Kama ni tithe, unaandika tithe kwa account number na unatuma to the same pay bill number. Amen. Kama ni ya mjengo, unaandika ni mjengo ama ni construction na unatuma to the same pay bill number. Amen. Tumenyita. Amen. So I want to call our reverend aombee sadaka na amalizie hiyo part ya kutoa sadaka na kuchukua fungu za 10. And God bless you so much. Amen. Simpigie pastor makofi.
Amen. God bless you. Pigia Yesu makofi. Let's pray for the offering. Baba, katika jina la Yesu tumesema asante kwa neno lako limekuja leo, na sisi hatukugaidi, ni twalea kudha makaiti, na tumeamua kutii neno lako, na tumekiri na vinywa vyetu ya kwamba Bwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutazaa matunda, kwa sababu tuko connected kwa Yesu ambao ni true vine, inatusupply kila kitu na hakuna njia tutaitoa pale. Asante kwa mtumishi wako, msidishie. Asante kwa kila mmoja. Mungu, naomba hii neno isiyaitoka maishani mwetu, ukanene nasi usiku na mchana, ama vile tumebuild brinks kupanda juu mpaka tukaenda kuona tutakuwa kwa msaada kwa watu wote tukifuata hizo stairs. Bwana ukatubariki. Naomba kwa ajili ya sadaka tunapoitoa ikumbali, unasema tusitokee mikono tupu. Walio hapa wanaotoa katika mahali wanaangalia hii program, kila mmoja akabarikiwe akitoa fungu la 10, sadaka na malimbuko na chochote vile umemuongelesha. Bwana, asante kwa kupokea ibada hii, asante kwa kunena nasi, kwa kutukemea, kutubariki, na asante kwa kukubali matoleo yetu. Tunakushukuru kwa yote, kwa jina la Yesu tumeomba, sema amen. Amen. Naweza ukaketi kidogo.